Mashabiki wa ALIKIBA ambao pia wanamtaka ALIKIBA sasa hivi ni pamoja na Gift. By the way, nimeona comment yake kwenye Instagram page yako, amesema kwamba amecomment akasema bana, Ali ambaye tunayemtaka sisi ndio huyu ambaye kwenye hii ngoma mpya. Kwa nini Gift?
Unajua kitu cha tofauti ambacho sisi tunacho pamoja na ALLY Kamwe ni kwamba tuko tofauti na watu wengine. Sisi ni mashabiki wa mziki, sio mashabiki wa Diamond, sio mashabiki wa Harmonize, sio mashabiki wa ALIKIBA, lakini ni mashabiki wa mziki ambao tunatamani kuona hawa watu wanashindana. Sasa unapokuwa na ALIKIBA ambaye tunaamini ni msanii mkubwa, tukiwa tunaamini ndio mfalme, halafu anakaa kimya ashindani, unakuwa unaushusha mziki. Na ndio maana tulikuwa tunajiuliza swali, kama Harmonize asingetoka WCB ingekuwaje sasa hivi? Pengine kusingekuwa na ushindani kabisa, kwa sababu ALIKIBA hapa katikati alikuwa kimya sana, hakuwa ana hit ya kushindana. Kwa hiyo kutoka kwa Harmonize kidogo kwa kumechangamsha, lakini namna ambavyo ALIKIBA sasa amekwenda kutulia, akarudi kuangalia soko lilivyo, kuangalia namna gani, kwa sababu unajua sasa hivi mziki wa sasa hivi hakuna namna unautenganisha na Instagram, hakuna namna unautenganisha na YouTube. Kwa hiyo huku ndo maeneo ambako mziki unajadiliwa sana sasa hivi. Kwa hiyo watu wa Instagram wanataka wapate kitu ambacho watakao watajadili. Lakini pia kwenye mziki mnapokuwa watu wawili, hata ukiangalia hata kihistoria wa kina Tupac walivyokuwa wakishindana, vijembe lazima, yani vijembe kumchana mwenzio, kutamba zaidi ya mwenzio, yani hicho kitu lazima, yani wewe umuonyeshe kwamba mimi ni mkubwa zaidi yako. Yani wewe umefanya nini? Umeenda Marekani, mimi mbona nishaenda kitambo. Yani wewe umeenda Ulaya, mbona mimi Ulaya nilishaenda, yani sio issue. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima uvionyeshe, lazima uishi kwenye ukubwa wako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ALIKIBA amevichukua akaviweka kwenye nyimbo yake mpya. Na ukiangalia hata muondoko, mdundo, namna ambavyo nyimbo imekwenda ni tofauti na Mshumaa, labda mvumo wa radi. Yani kuna amekwenda kisasa, amechukua biti hizi ambazo unaona muelekeo wa biti za siku hizi zinafanania kidogo muziki wa Nigeria, amekwenda kwenye uelekeo huo. Kwa hiyo kwangu ni ALIKIBA ambaye nilikuwa ninamfuatilia, lakini nikawa nikitamani kuona kwamba ALIKIBA aje kivingine, kwa sababu hao watu wasiposhindana muziki wetu utakuwa haukui. Kwa hiyo amekuja namna ambavyo mimi nilikuwa namtamani aje, na naamini kama kuna nyimbo zake zitaenda baada ya Seduce Me itakuwa ni hii hapa ambayo ameitoa hii Mediocre. Nadhani itakwenda sana na hata itakwenda kuwaonyesha Konde Gang WCB kwamba huyu ALIKIBA ambaye amekuja sasa hivi ni ALIKIBA ambaye ana mashabiki wengi sana ambao walikuwa wanamsubiri. Na Ali amezungumza vizuri, ALIKIBA ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wana mashabiki wao halisi, yani wale wafia Kiba. Yani yeye Kiba afanye nini? Yeye ni Kiba. Yani Diamond akitoa nyimbo, yeye ataenda kuiponda kwa sababu tu yeye ni Kiba. Yani yeye nyimbo hata kama hajaisikiliza ataenda kusema hamna kitu kwa msanii ni ALIKIBA. Yani mpaka ALIKIBA aimbe, yeye ndo anasikia raha. Kwa hiyo ni wasanii wachache sana wanao loyal fans. Tofauti na unajua Konde Boy anakuwa na Konde Boy ananufaika na hao watu wawili. Yani mtu asimpenda Diamond, alafu mtu anaona ALIKIBA anazubaa, anakwenda kumshangilia Konde Boy. Bado ana kazi ya kutengeneza mashabiki wake. Lakini ALIKIBA ana mashabiki wake, ana watu ambao wanakaa wanatamani. Kwa hiyo inawezekana anaenda kuwagawa kama alivyosema Ali, lakini sokoni anakwenda kupata mwamko mwingine tofauti. Pengine na yeye atakapofanya tathmini baadaye atagundua kwamba kuna kitu alichelewa kukifanya kwenye mziki wa namna ambavyo umekuwa ukihitaji sasa hivi.
Okay, kwa.
Na hapo huongezea kwa Harmonize, yani kama binafsi ningeambiwa kwa mwaka huu nitoe tuzo ya nani ni msanii ambaye amefanya vizuri, binafsi ningepeleka hiyo tuzo kwa Harmonize. Unajua nini?
Nini?
Si kwa sababu labda ametoa nyimbo nzuri kuliko wasanii wengine wote. Ni kwa sababu ametuonyesha kundi kubwa la vijana kwamba kuna nguvu katika kujaribu, kuna nguvu katika kupigana na hofu, kuna nguvu ya mafanikio nyuma ya usiku wenye kiza ambao una maswali mengi. Yeyote anayejaribu, fursa ya kufanikiwa ni kubwa. Unajua bro, wakati Harmonize anatoka WCB, ambao tukifanya calculation hapa nafikiri anakaribia kutimiza mwaka sasa hivi. Ule mwezi wa kwanza, yani ile guts ambayo inampelekea sasa mimi natoka WCB, ukiwa unajua kabisa hii ndio record label kubwa zaidi Afrika, unajua kabisa yes, mashabiki wengi wako hapa, unajua connection nyingi ziko hapa. Ile maamuzi kwamba sasa anatoka, Yalikuwa ni maamuzi magumu sana kufanywa, lakini kufanywa na kijana aina ya HARMONIZE. Unajua ukiangalia background ya HARMONIZE huwezi kusema kwamba labda ni msomi kama Mwana FA au kama Mpo kwamba anaweza akaacha mziki akafanya mishe nyingine. HARMONIZE mziki ndo career yake. Yaani akiacha mziki ameacha na sehemu kubwa ya maisha yake. Kwa hiyo kufanya yale maamuzi bro, ilikuwa inahitaji guts kweli kweli. Akayafanya, na alivyoyafanya pressure ikawa kubwa sana. Lakini angalia ile consistency ambayo amekomaa nayo. Angalia level ya upambanaji ambayo HARMONIZE amekwenda nayo. Watu wameshambulia sana ngome yake, lakini masikio yao wakawa wamefunga, wamesema wameweka pamba, yani wanaendelea kupush kwenye njia yao. Tunaona baada ya mwaka mmoja amekuwa HARMONIZE ambaye anatambulika mwenyewe sasa hivi. Tunaelewa? Yaani ukitaka kujua ni ngumu kusimama kutoka WCB, wewe mwangalie Rich Mavoko. Unapata mfano rahisi, yani jinsi gani ilivyokuwa ngumu kutoka WCB na kusimama. Mwangalie Rich Mavoko. Lakini mwangalie HARMONIZE alivyoweza kutoka ule uthubutu, akaanzisha record label yake, akakusanya watu wake, akaanza kupush mziki wake. Consistency kwamba hakuna kurudi nyuma. Nyimbo mbovu tunatoa nyingine. Mbovu tunatoa nyingine. Mpaka sasa hivi imefikia hatua mtu unaweza kwenda kuweka nyimbo kwenye flash yako kama niwekee nyimbo ya Diamond, niwekee nyimbo ya HARMONIZE. Si unaelewa? Yani imefika hatua mziki wake umejitambulisha mwenyewe. Kwa hiyo kwa mwaka huu HARMONIZE amefanya kazi kubwa sana. Si kwa sababu tu ameimba vizuri, ametufundisha pia na vijana wengi kwamba kuna hofu ambayo inaweza kupelekea wewe kukosa vitu vingi. Lakini ukiwa na nguvu ya kupambana na hiyo hofu ambayo kimsingi huwa haionekanagi. Unajua hata wanasaikolojia wanasema asilimia kubwa ya maswali ambayo mtu huwa anajiuliza huwa hayawi na majibu anayoyapata. Yaani kwa mfano mtoto mdogo akiwa anawaza zile hofu kwamba sijaenda shule itakuwa hivi itakuwa hivi, huwa haitokei vile ambavyo yeye anawaza. Kwa hiyo hofu inarudisha nyuma watu wengi sana, na HARMONIZE ilikaribia hiyo kumrudisha nyuma. Kwa nature watu wetu wa Kitanzania ambao tuko nao, hawa ambao ni keyboard warriors, wapo mitandaoni kwa ajili ya kum criticize tu mtu, ungetegemea dogo aflop. Lakini amekomaa, amekaza, amekuwa na consistency, amepambana mpaka sasa hivi mziki wake umetambulika, anaendelea kusogea mbele taratibu taratibu. Sasa kusogea mbele ni jambo moja na kubakia kwenye huo ubora ni jambo tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naongezea hapo, tusisahau kutambua kazi ngumu, kazi kubwa, kazi bora ambayo imefanywa na HARMONIZE nyuma hapa pazia. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa. Kama umeangalia Diamond Platnumz kutoka kwenye nyimbo Gift ametaja hapa Seduce Me toka ya Kiba S. Diamond ile siku na alitoa nyimbo nyingine, ilikuwa sio ni Zilipendwa kitu kama hicho nakumbuka, usiku wa ile siku ya Seduce Me zilifuatana, yes. Katika kosa kubwa ambayo Diamond alilifanya kwenye career yake ni kuachia ile nyimbo siku ambayo ALIKIBA ametoa ile nyimbo. Sio, umeelewa? Kwa sababu ile nyimbo ilikwenda kutengeneza competition ambayo iliufanya wimbo wa ALIKIBA pengine uwe mkubwa zaidi na uhalisia ambavyo ulikuwa unasemwa. Alafu ile nyimbo yake ya Zilipendwa ambayo ilikuwa nzuri ikashuka zaidi. Unajua unapopeleka, yaani unapokwenda kwenye ushindani unategemea kushinda na kushindwa. Kwa hiyo Diamond hakuwa ameingia kwenye ile vita akijua, yaani aliingia akiwa na jibu moja kwamba I'm going to win it, kwa mimi nitashinda tu, Zilipendwa itakuwa kubwa. Lakini reaction iliyokuja Zilipendwa ikapotea kipindi kile, ile Seduce Me ikapanda sana. Sasa kutoka pale kama umemstari Diamond, baada ya lile kosa, alo, hata mtu ataki vipi, ndio umwataki yeye, huaga ajibu. Yaani kuna wakati HARMONIZE alikuwa anafanya vitu ambavyo vinaviashiria kwamba anasubiri Diamond ajibu, anakausha. Unaelewa? Kuna wakati yani unaona kuna watu wanaibuka wanataka kufanya kitu na wanajua, unajua uzuri ni kwamba biashara yetu ya mziki inataka hiyo competition. Kwa hiyo wao wanajua kwamba Diamond akireact vyovyote vile ina thamani kwenye biashara yangu. Kwa hili hapa sifikirii kama Diamond anaweza akaja kuliattack soko hivi karibuni. Yaani ataliacha soko liende. Ameshatoa ngoma za Zuchu, amefanya naye, anazipush ziende, ametoa nyimbo yake karibuni, watazileta zote ziende, at least huu upepo upite and then baadaye atakuja kutoa ngoma nyingine. Lakini sioni kwamba immediately hapa anaweza kuja kureact au kwa kupost chochote tofauti kwamba mimi ndo nimesemwa sasa nitoe nyimbo. Sioni kwa Diamond akifanya hivyo.
Ali, naangalia kuna kwa baadhi ya wachezaji wa hapa nyumbani, kwa nini Wachezaji wa hapa nyumbani huwa hawapati deals za kuwa ma brand ambassador kwenye makampuni tofauti tofauti ukilinganisha na wachezaji wengine wa nchi za wenzetu kama kwa maana kwamba Ulaya?
Nafikiri lina maelezo marefu, lakini kimsingi lina base kwa wachezaji wenyewe. Unajua hayo mataifa ambayo umeyasema, mchezaji ni bidhaa. Ni bidhaa ambayo hajitengenezi bali inatengenezwa. Yaani unamkuta mtu kama Cristiano Ronaldo au kina Neymar, nyuma yake kuna watu zaidi ya 10 ambao wanafanya kazi ya kumtengeneza yeye. Anaambiwa jukumu lako la msingi ni kuhakikisha unacheza kwenye mechi na una perform vizuri. Alafu yanayoendelea yote nje ya kiwanja tuachie sisi. Kwa hiyo kuna watu wanaajiriwa kwa ajili ya kutengeneza ile bidhaa ya mchezaji. Na haya makampuni yote unaona duniani yanapenda kufanya kazi na bidhaa ambazo zinauzika. Sasa sisi tuna changamoto moja, tuna wachezaji ambao wana majina makubwa, of course, kweli wana majina makubwa, lakini sio bidhaa, yani hawajajitengeneza kuwa bidhaa, wanabakia tu kwa majina makubwa ambayo hayana thamani kwa maana kwenye soko hilo la kibiashara. Mbili wachezaji wengi sana wakubwa hapa ambao hata akiwa anakatiza tu mtaani hivi unaweza mtoto mdogo akamtambua kwamba huyu labda ni Mrisho Ngassa. Lakini mazingira ambayo Mrisho Ngassa anakatiza mtaani ndio mazingira ambayo yanakwenda kutengeneza thamani yake. Thamani yake iko wapi? Si unaelewa? Kwa hiyo hiyo ni swala ambalo lipo kwa wachezaji wenyewe. Naona kuna wakati fulani timu huwa zinajitahidi kufanya semina na wachezaji kuwaeleza maana ya kutengeneza brand zao. Brand yake haishii tu kwenye kufunga magoli. Brand yako inaanzia pale unapofunga magoli, unaishi vipi baada ya ile mechi, mazingira yako ya nje ya uwanja, unaonekana vipi kwenye hizi social networks, mnaposti nini, mnazungumza nini, unajiassociate na watu wa namna gani. Ndio vitu ambavyo makampuni makubwa yanafikiria kuwekeza kwa watu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mpira wetu, sisi bado mpira wetu umepanda thamani, kwa maana unaona deals nyingi zinafanyika, mishahara ni mikubwa, thamani ya kwenye mpira, lakini bado wachezaji wetu hawajaweza kuishi kwenye hiyo thamani ambayo soka letu limepanda. Bado wachezaji wetu wana ile mentality ya zamani kwamba mpira ni mchezo wa wana, unajua wana, eh? Yaani mpira ni mchezo wa wana, kwamba hautaki kujitofautisha sana na wana. Unajua nikisema wana unaelewa. Kwa hiyo inabidi uishi hivyo kwamba wewe unatoka zako uwanjani, unaweza kuchukua hata bodaboda pale fresh, yes, unajua wana, ukachukua bodaboda ukaondoka. Lakini kwenye picha nyingine ni vitu ambavyo vinawapunguzia thamani yao kibiashara. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo kwa Tanzania hiyo fursa bado wachezaji hawajaweza kuitumia, na ambacho kikubwa kinanisikitisha, tuna watu ambao wanaitwa agents kwenye mpira wetu. Nashukuru TFF walikuja na mfumo rasmi wa kuwatambua hawa watu ambao ni mawakala wa wachezaji. Lakini bad luck ni kwamba hawa mawakala still wameendelea kuwa mawakala wa usajili, sio management ya mchezaji. Yaani ni mawakala wa usajili, wanakuwa na mchezaji aina ya Gift Macha, anakuwa naye, yani anaonekana naye muda ambao Gift Macha anahusishwa kwenda Yanga na Simba au na Azam, ndio muda ambao unamuona agent wa Gift Macha akiwa anatokeza. Lakini maisha mengine baada ya pale hawa agent wameyaacha. Bado tunayo changamoto. Na unaweza ukaona yani nafikiri ni Mbwana Samatta ambaye ndio alipata endorsement na baadhi ya makampuni hapa. Mrisho Ngassa alipataga naye. Yes. Kwa hiyo kuna baadhi ya player wachache sana ambao pia ukifuatilia rekodi yao, hayo makampuni yalifanya jitihada za kuwa face na kuwaeleza thamani yao, jinsi gani waweze kubadilisha waingie kwenye system. Yaani ilitokea kampuni wanaona kabisa kwamba kwa Mrisho Ngassa kuna kitu, ni mtu ambaye sasa hivi jina lake limekuwa kubwa, ni bidhaa ambayo tukaitumia sokoni ikapush pia brand zetu. Lakini namna gani Mrisho anaona fursa yake yeye mwenyewe inakuwa changamoto. Na sio Mrisho tu, wachezaji wengi wa Tanzania. Kwa hiyo makampuni sasa huwa wanachukua effort. Sasa bro, mtu hawezi kuinvest pesa yake alafu tena achukue effort ya kuelekeza hiyo jinsi ya kupata pesa yake. Ni jambo gumu. Kwa hiyo ifike hatua sawa wachezaji waanze kutazama hiyo kama fursa. Bado mpira wetu haujaingiza biashara hiyo kwa wachezaji, lakini mpira wetu thamani yake sasa hivi ni kubwa sana. Kuna watu wanaingiza fedha kwenye mpira, wachezaji sasa hivi anazungumza wanaingiza fedha, tunasema tunaanza kutransform kutoka kule kwenye soka la ridhaa kuja kwenye professional football. Watu wanaingiza fedha za kutosha. Yani kuna wachezaji sasa hizi ukiwafuatilia yani kwenye ripoti zao, labda wakaa nao piga nao story za benki na nini, wana uwekezaji mkubwa wamefanya, wana fedha nyingi sana kwenye akaunti zao, lakini ni maplayer tu wa mpira wa miguu.
Kwa hiyo inakuonyesha thamani ya mpira imepanda, lakini maisha gani mengine ya kutengeneza brand yako ndio bado wachezaji hawajaweza kuyaadapt na kuweza kutumia hiyo fursa kwa ajili ya kunufaika.
Okay, Ali, naomba uniambie wazo la kuja na mambo 10 kila baada ya mechi. Lilitokanaje? Lilikuja vipi? Kwa nini uliamua kuonyesha kitu kama hicho?
Mambo 10, unajua sisi tunafanya analysis, tunatumia sana TV, tunatumia radio, tunafanya analysis ya namna hiyo. Na watu wengi unajua ukifuatilia TV ni pale mechi inapomalizika, na asilimia kubwa ya mashabiki wa Kitanzania mechi ikimalizika huwa wakae karibu na TV, asilimia kubwa. Yaani kama ni kibanda umiza, mechi ikiisha wanainuka kwa ajili ya kubishana nje. Unaelewa, hamna mtu ambaye ana focus sana ku concentrate na TV wanasemaje wachambuzi pale. Radio, vipindi vingi vya michezo vinaanza lisali moja au saa moja na nusu au masaa mawili baada ya mechi kumalizika. Kwa hiyo nikaona kuna fursa pale. Kuna fursa ya watu hawa ambao wanainuka kwenda kujadili mpira baada ya mechi kuisha ya kuwafikia. Sasa unawafikiaje? Sasa hizi Tanzania nafikiri kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii Gift ameeleza vizuri hapo jinsi ya Tanzania inavyotumia sana Instagram. Kwa hiyo nikaangalia namna gani napeleka sasa analysis kule Instagram. Hilo lilikuwa wazo la kwanza. Lakini unapeleka analysis ya namna gani kule Instagram ilikuwa ni wazo la pili. Watu wa Instagram ni tofauti kabisa, yani wana dunia yao tofauti kabisa na ambayo sisi tunaishi hapa. Ni watu ambao kwanza hawapendi vitu vigumu, yani hawapendi vitu vigumu, vitu vina complication nyingi hawataki. Wanataka vitu rahisi kwa ajili ya kusoma kitu kidogo na kupata nondo chache na kuendelea kwenye mijadala yao. Kwa hiyo nikasema why nisiwe nafanya analysis ya vile vitu vichache nilivyoona kwenye mechi, nikaviandika pale kwa lugha laini, yani kwenye ile soft language unaiweka and then unawapa. Tukaanza mambo matano, tukaona inaanza kukua inakuwa, tukaenda kwenye mambo 10. Kwa mpaka sasa hivi nashukuru Mungu imeshakuwa idea ambayo sasa inanitambulisha mimi. Yani kuna wakati unafika mahala mtu anitambui kama mfanyakazi wa Azam TV, ananitambua kama mwandishi wa mambo 10. Kwa hiyo mimi hayo ni mafanikio tayari. Yani tayari nimetengeneza kitu ambacho kimenisaidia na mimi kujulikana zaidi. Yani mtu kinanitambulisha kwamba bwana huyu ndio mzee wa mambo 10. Kwa hiyo tayari ni identity au ni brand ambayo nimeitengeneza, na I hope kwa miaka miwili ijayo itakuwa kubwa zaidi, kwa maana ya vitu ambavyo nafikiria sasa hivi unashauriwa tutaikuza. Lakini asili yake mwanzoni ilikuwa ni kuja na uchambuzi ambao utamfanya mtu asisubiri sana kwenda kwenye redio, na utamfanya mtu ambaye anamaliza mechi kwenye TV akapata analysis kwenye simu yake, asikae tena kuendelea kufuatilia mpira kwenye TV.
Bana, tutarudi next time pia kwa ajili ya kupiga story na washikaji zetu. Niko na Ali lakini pia Gift. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia tutakiwa tuvichimbue chimbue kidogo, lakini pia hii ni kwa uchache tu kidogo. Mimi naitwa Roger Masoli, asante sana kwa ambaye pia umetufuatilia vizuri sana. Next time pia tutakuwa na Ali na Gift. Sasa vitu ni vingi sana, au sio? Asante sana behind the camera mshikaji wangu anaitwa Brotherhood _255. Lakini pia big shout out sana kwa washikaji zetu ambao wametufanya leo tuonekane na muonekano mzuri sana. Uzi Hubi by the way pia wametufanya tuonekane. Bana, uzi gani sasa hivi na trend mjini?
Sasa hivi ziko nyingi. Kuna Punda Milima Football Club hawa.
Hii ndo exclusive hii.
Zebra United. Bana, uzi wa Zebra United umefika hapa Uzi Hub, unaweza ukautembelea ukauona. Hii jezi bana kwa picha inaonekana mbaya, lakini ukiona Gift ni jezi kali kidogo. Na.
Bana, next time bwana, au sio?